Gani? Na wewe ukikaa nyumbani mwa Bwana, neno la Mungu ndilo utakuwa unalifuata.
Oh yes.
Neno la Mungu ndio utakuwa unalisikia, linakuongoza, linakuelekeza.
Ndio. Oh yes.
Akasikiliza yale maneno ya Hegai ambaye ndiye alikuwa mtunza wanawake kwenye nyumba ya mfalme. Maana mbiu ilipigwa kwamba wanahitajika mabikira. Mfalme anataka kuoa. Mfalme anaoaje? Mbona anaye Vashti? Vashti alifanya jeuri kwa mfalme akatolewa. Wako watu watafukuzwa kazi kwa ajili yako. Wako watu watatoka kwenye biashara ili wewe ufanye biashara. Wako watu watatolewa kokote ili wewe uingie leo. Ili wewe uingie. Akafanya jeuri kwa sababu alikuwa anajiona ni malkia mzuri. Usiringie uzuri wako, usiringie chochote ulicho nacho, ni neema tu. Ile neema ikiondoka na kibali, umekwisha, umekwisha.
Sema ndio Bwana.
Utapita barabarani hata hakuna atakaye kuambia habari ya saizi baba, habari ya saizi baba. Huko nyumbani kwako ukiingia tu watoto wanakimbia, hawataki hata waonane na wewe.
Oh yes.
Neema na kibali kimeondoka. Vashti, neema na kibali vikaondoka kwake.
Oh yes.
Akaitwa na mfalme. Mfalme anasema nina sherehe hapa, ngoja niwaletee malkia wangu mumuone alivyo mzuri. Akasema mimi siji bwana, usinisumbue sumbue. Oh, wana wa Mungu, neema ina muda.
Oh yes.
Neema ina muda. Ukitaka kujua neema ina muda, angalia kuna watumishi wakubwa sana
Yes.
waliwika kipindi fulani, alafu baada ya neema hiyo kuondoka hawajulikani tena wako wapi. Hakuna hata anayewaulizia. Sijui kama mnaelewa. Usiende mbali, hapa hapa Tanzania. Neema, wana wa Mungu, ina kipindi. Kwa hiyo ukiwa kwenye hiyo neema usiichezee, maana ikiondoka kurudi ni kazi.
Oh yes.
Ndio imeisha, imetoka. Vashti neema alivyoichezea ilivyotoka hakurudishwa tena kuwa malkia. Ndio ulikuwa mwisho wake. Alijiona wa maana. Chochote unachokipata jua ni Mungu.
Oh yes.
Jua sio wewe ni wa zaidi, ni neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Usijivunie nguvu zako, usijivunie ujuaji wako, usijivunie chochote. Jua neema ndio inatustahilisha, sio kitu kingine.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vashti akafukuzwa, ndio ikapigwa baragumu, wakaitwa mabikira 600 waje wajipange, mfalme achague mke.
Oh yes.
Hebu jaribu kuanza katika watu 600. Huyu Esther alikuwa ni yatima. Sio yatima tu, hakuwa Mwisraeli, hakuwa mtu wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mgeni kutoka mbali.
Oh yes.
Inawezekana umekuja Arusha, wewe sio Mwarusha. Wewe ni mtoka mbali.
Ndio.
Na watu wanasema unawezaje kuja kumiliki Arusha wakati wewe sio Mwarusha? Ile neema itatupa kumiliki Arusha.
Oh yes.
Hiyo neema itatupa kumiliki Arusha wewe.
Yes.
Haijalishi sisi sio wazaliwa wa Arusha.
Yes.
Sisi ni kama Esther. Sisi ni kama Esther.
Yes.
Alikuwa hana kitu. Mordekai alimchukua kama mtoto wake akamtunza. Mordekai alikuwa mlinzi kwenye nyumba ya mfalme langoni. Haijalishi baba yako nani alikuwa ana kitu gani, ana lolote, ana nini, wewe usijali. Baba yako hata mwenyekiti wa kijiji hamtambui. Wewe usiogope. Hii neema na kibali itafanya familia yako itambuliwe. Itafanya familia yako itambuliwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana yako mambo yatatendeka kwenye maisha yako.
Yes.
Ukiingia kijijini wanasema jamani ameingia. Halo. Familia yako itaanza kuheshimiwa.
Yes.
Maana ile nyumba walionayo utabadilisha. Wataona nyumba ya maana.
Yes.
Wataona kagari kanapaki pale. Wasema jamani ile familia siku hizi ina gari. Yule mzee ana gari. Hawajaanza kumuita kwenye mikutano yote ya kijiji. Hawajaanza kumuuliza yeye aseme anaonaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko neema ikitupa vitu vinatustahilisha. Bwana Yesu asifiwe.